Kuwa na mwalimu mmoja kwa maana ya Bakari Shime kwenye timu zetu zote za taifa ambazo ni zinashiriki katika mashindano mbalimbali inaweza ikawa imechangia pengine mwaka huu tusifanye vizuri sana.
Maanake ni huyo huyo. Naweza kusema tu kwamba anahitaji msaada kwa maana ya kusaidiwa na watu wengine na sio kumsema kwamba labda yeye amekuwa sehemu ya kushusha kiwango cha timu za taifa.
Kwa maanake waliokuwa wanahitaji mwalimu wengine nao wapate nafasi, watu hao walikuwa sahihi.
Hapana, yani maana yangu ni nini? Unajua kwamba kwenye maisha ya kawaida, sio
Unavyoona msisimko wa championship, biashara mnaipandisha vipi? Unaunga mkono timu zetu za taifa kuwa na mwalimu mmoja ama
wanaweza akaenda. Kwa nini? Yani mtu anaweza akaa na hoja ya kusema kwamba timu moja inafundishwa na kocha mmoja, timu zote zinafundishwa na kocha mmoja, si ndio? Kwamba kwa nini tusichukulie tuende tukasaidiane na mwalimu ili pia yeye awe ni mwongozo kwa ajili ya kufikia mafanikio.
Mwende kivipi? Yani watu waende kivipi?
Yaani kwa maana kwamba hao wanaotoa nafasi, sio kwamba Mwalimu Shime ameshakuwa na hizi timu muda mrefu, pengine labda zinamzidi, tumpelekee watu wa kumsaidia, sio? Na nafikiri kusikia interview moja katibu anasema kwamba ulikuwa ni mpango wa muda mfupi, ndio maana labda mwalimu alikuwa mmoja. Manake tusimhukumu yeye mwalimu kwa sababu ya kupata hiyo nafasi. Kwanza tuzungumzie kwanza alichokifanya, then tuanze kufikiria namna ya kumsaidia yeye kama yeye, kwa sababu hata pale ambapo alifanya vizuri pia kuna watu pia mlinyamaza, hamkuwahi kusema kwamba alifanya kitu kizuri.
Lakini kuna uhitaji wa kumsaidia.
Uhitaji upo, yeye naye ni binadamu, sio kwamba kuna wakati kunaweza katokea kuna mechi huku nyingine inatokea huku. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anaweza akashindwa kujigawa matokeo yake, labda akapata matokeo ambayo sio mazuri.
Sio mazuri.
Kwa hiyo anahitaji msaada yeye kama binadamu, lakini asisemwe vibaya kwa sababu yeye hakujipa hiyo kazi. Yeye ni alipewa, anafanya kile ambacho ameagizwa kukifanya.
Jambo gani linakukera sana kwenye soka la wanawake nchini?
Kitu ambacho kinanikera cha kwanza ni namna ambavyo sisi tuko kwenye mpira wanawake, namna tunavyo behave, namaanisha kwenye mavazi. Ni kitu ambacho kwangu mimi kinanikera kwa sababu unajua wale wanaocheza mpira wale ni wadogo zetu, sio sisi tumewatangulia. Hata sisi tulianza hivyo hivyo, tulikuwa tunaamini kwamba mpira wa miguu kwa wanawake ni mchezo wa kiuni, wakati sisi tunacheza huko na hauna faida yoyote, sio? Lakini sasa hivi ukiangalia tulikotoka na hela ambayo tulikuwa tunachukua sisi na huku, mambo yamebadilika, sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati pia sisi kama watoto wa kike tutaishi, tutafika wakati tutatengeneza familia. Familia ambayo nazungumzia ni mume na watoto, sawa sawa. Sasa kama tutafika wakati tutatengeneza familia au tutazeeka, hatuwezi kuzeeka tukiwa kwenye tabia zile zile, kwamba kadri siku ambazo zinazidi kwenda tutakiwa tuchange. Nafikiri tungeacha miguu yetu izungumze au tulichokuwa nacho kizungumze kwamba Edna anafanya kitu fulani. Tusiingize kwenye muonekano wetu, kwa sababu naamini kuna wachezaji wengi wa kike ambao ni watoto wa kike ambao anaweza ukamchukua hata wewe ukamweka ndani akawa mke wako na akaendelea kucheza mpira, akawa kwenye muonekano wa kike na maisha yakaendelea. Sasa changamoto ni kwamba tumejiingiza kwenye fikra za kuamini sisi kuwa kwenye muonekano wa kiume ndio mtu anatambua haraka kwamba huyu ni mchezaji mpira au ana uwezo wa kucheza mpira, sio? Kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu unaweza kubaki kwenye mavazi yangu ya kike na nikacheza mpira.
Na ukacheza mpira.
Mfano mzuri namuona kama ule Fatuma Densa. Anacheza amevaa hijabu, amejistiri vizuri na anaweza mpira. Sio?
Nani ana jukumu hilo la kuwaweka hawa? Ni ninyi walimu ama inatakiwa ianzie kwa wazazi wao?
Kwanza kwa wazazi na kwa walimu ambao wako nao kwenye vilabu, kwa sababu kwa wazazi naweza nikachukulia ni asilimia chache sana kwa kumtoa wale watoto, kwa sababu asilimia kubwa za wachezaji wengi mpira kwa wanaume na wanawake ni watu ambao wametoka kwenye familia za kawaida, maisha ya chini tunasema, maisha ambayo wewe ukiwa mchezaji mpira unaamini mimi ndio mwenye sauti kwenye familia. Sijui unaipata vizuri kwamba huyu Juma analipa labda milioni au 200,000, laki ngapi. Kwenye maisha ya kibinadamu ya kawaida ya hapa kwetu Tanzania tunaamini mwenye kipato ndio mtu mkubwa kwenye familia. Kwa hiyo unaweza kutoka tu hapo ukafika nyumbani ukamuuliza mama, kwa nini chakula hakijapikwa? Sio? Kwa nini labda vyombo hapa havijaoshwa?
Ushanifahamu? Kwa muda mwingi huku ambapo sisi tunawasimamia kama coaches ndio sehemu ya kuwajenga hao wachezaji. Kuamini kwamba nyinyi ni watoto wa kike, lakini kwenye muonekano wenu, lakini mnacheza mpira. Kwa sababu siamini kama wale watamani kuwa kwenye mahusiano. Sasa wakati mwingine hata wanaume wanakuwa wanaogopa, wanaona kwamba mbona yule amevaa kama mimi.
Hata mimi naogopa.
Sio, unanielewa? Lakini ukijiweka kwenye muonekano wa kike kwamba unasema kumbe Edna akibehave kama mtoto wa kike anapendeza, anashawishika, sio? Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye muda, sisi ni binadamu, hakuna mtu ambaye hapendi kuwa kwenye mahusiano, sio? Sasa kama unatamani siku moja kumuona kwamba mimi nataka niwe na mwanamke mchezaji mpira, alafu unakuta mwanamke mwenyewe unayemuona mara amevaa kaptula, amevaa mlegezo, amenyoa ovyo, umeona? Haonyeshi kama vile anavutia kama mtoto wa kike. Hata unakuwa na hofu sema sasa huyu nikishakuwa niko naye ndani itakuwaje? Nitaweza kujenga familia kwa design hii? Kwa hiyo natamani kuwaona wakijifunza kuacha, sio kuacha moja kwa moja, kwa sababu ni unajua tabia ya mtu huwezi kuibadilisha kwa mara moja, sio? Kwamba tunaanza kidogo kidogo. Kwanza labda waanza kusuka nywele, umeona? Punguza kuvaa nguo ambazo ni oversize kwako wewe, ambazo zinakuonyesha kwamba huyu ni mtoto wa kike. Kwa sababu nimeona Ulaya wachezaji wengi wanacheza mpira lakini Wako vizuri.
wako vizuri.
Unamuona kabisa kwamba akiingia uwanjani huyu ni mtoto wa kike na anaweza mpira.
Kabisa.
Kwamba hapa kwetu sasa ni sisi wenyewe kupata semina za mara kwa mara kuwaambia watoto kwamba nyinyi mnacheza mpira lakini sio wanaume.
Hebu Edna, tutazame kwenye ufundishaji wa walimu ambao wako nchini. Kuna makocha ambao kama wanapata heshima fulani kwenye nchi yetu, kuna makocha wengine ni kama watu wanaona ni wa kawaida na hawezi kufanya kitu chochote. Ni kama vile kuna tofauti kati yenu ninyi makocha.
Mimi naamini bwana, kwenye mpira wa nchi hii ukigusa kwa wachezaji au makocha, nafikiri watu wanapenda kuwazungumzia watu ambao wanawapenda.
Wanaowapenda.
Wanaowapenda wao. Haijalishi wamefanya kitu kizuri au hawajafanya. Kuna mtu anaweza akawa labda ampendi tu Edna au amsupport kwa kile anachokifanya. Akiamini kwamba labda Edna hawezi. Ndio maana nikasema kwamba huwezi kumjua mtu kwamba hawezi wakati hujawahi kumpa kazi akafanya, sio? Nchi hii unaweza ukasema kuna baadhi ya makocha wengi ambao wanatajwa ni wazuri au ni bora. Sawa sawa. Lakini kwenye maisha ya kawaida ukisimama hivi unakaa unajiuliza, hivi huu ubora ambao Juma anazungumziwa ubora mkubwa? Yaani coaches tunaasisiwa vipi? Yani kwamba ubora wa kocha ni mafanikio au ni kufundisha tu kiwanjani? Sijui unanielewa? Kama unaweza kusema kwamba mchezaji fulani alikuwa ni mchezaji bora kuwahi kutokea, maanake unagusa na mafanikio. Lakini nchi mtu anaweza akalala tu akaamka asubuhi akasema mimi namkubali sana Juma, Juma ni kocha mzuri sana. Juma bwana kocha anaweza sana, lakini hana mafanikio. Ushanifahamu? Kwa wakati mwingine kuna watu wanasema hawawezi, lakini si kwamba hawawezi. Na kuna wale ambao wanapaishwa sana kwamba ni bora, lakini pia uwezo wao ni wa kawaida kwa sababu hawana mafanikio makubwa. Ni kama wewe ambaye pia unaambiwa wewe uwezi. Ushanielewa? Kwamba yani ukiangalia hata kwenye timu zetu za Tanzania, kuanzia championship huko, kuanzia ligi kuu. Ushanifahamu? Makocha wale ambao wanaweza kusema ni bora wanafundisha vilabu gani? Ndio maana unakuta mpaka leo championship unaweza kutoka kuna kocha kutoka nje hapa, katoka Burundi huko, katoka sijui labda sijui Sweden, sijui katoka wapi, kaja hapa. Huku kuna watu ambao tunaaminishwa wao ni bora. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine sisi coaches hatupati zile credit ya utengenezaji ambazo zinatakiwa kupata sisi kama sisi, kwa sababu ni watu tu wamechagua kwamba sitaki kumzungumzia mtu fulani kwa sababu mimi hanihusu. Kuna mtu anaweza kaamua tu ukapaishwa wewe kwamba huyu ni kocha mkubwa sijui nini, umeona? Lakini sasa wewe kocha mkubwa umefanya nini? Ushanifahamu? Kwa mfano nataka nikupe mfano mmoja. Kwenye mpira wa wanawake, mtu anataka kuja kukwambia kwamba mimi ili nijue Edna ni kocha mzuri mpaka amechukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake.
Ndio.
Sijui unanifahamu? Wakati huo huo anatokea mtu huko anasema Juma ni mzuri kuliko Edna.
Lakini hata kile kidogo ambacho Edna aliwahi kukifanya hawajawahi kufanya, sio?
Huyo hajawahi
Lakini kuna mtu anapambana tu kutaka kuona kwamba Juma sio mzuri, Edna ndio mzuri kuliko Juma. Unanifahamu? Unakaa unajiuliza, mimi kweli ndo nafananishwa na Edna uwezo wangu? Lakini mtu tu kaamua kuzoa hoja huko, kaamua kuzungumzia.
Kwa makocha wote wako sawa.
Asilimia kubwa sisi tuna, yani unajua mpira sasa hivi umehamia kiwanjani, sio? Tumuone mtu anafanya kazi, tuione timu ambayo kweli ina kocha bora iko kiwanjani inacheza. Sawa sawa. Kwenye maisha yote yale kuna kitu kinaitwa bahati. Hakuna, unaweza kupata kazi kwa bahati au kwa uwezo. Ndio maana nikakupa mfano kwamba mimi sasa hivi nafanya kazi biashara kama kocha msaidizi. Huku mtaani kuna makocha wangapi wengi ambao wamenizidi uwezo na hawana kazi. Umeona? Lakini tusiwashushe sana makocha ambao sisi hatuwapendi kuwaona wanazungumziwa. Tuwaache, tuwape muda na wao wanaweza kufika huko ambapo tunatamani wafike. Kwa sababu kutokujua kitu sio dhambi. Sio nikisema hivyo unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani kwamba leo Juma si mtangazaji mzuri, wewe unamuona hivyo. Ibaki kuwa hivyo, lakini usimchukie Juma. Yaani mtu anaweza kuambia kwamba Edna hawezi kufanya kitu fulani, lakini pia bado akawa anakuchukia. Sasa unajiuliza kutokujua kitu kwamba ni kosa au ni dhambi, kwamba leo naweza, kesho nitakuwa siwezi, au leo siwezi, kesho kutwa nitakuwa naweza, sio? Kwa hiyo ubaki mtazamo wako wewe, usitoe hukumu moja kwa moja kwa mtu. Kwamba kama wewe unamuona kwamba Juma bwana ni mweupe, wewe amini hivyo hivyo, sisi tunaona kwamba Juma sio mweupe, sio? Kama unaamini kwamba wewe Edna sio kocha mzuri, ibaki kuwa kwako wewe ni mtazamo wako. Mtazamo wa mtu sio shida, kila mtu ana namna anavyomtazama mtu, lakini usiingize chuki.
Na usiingize. Watu wana chuki sana.
Sasa mtu unakuta tu kwamba kwa mfano mimi nimepata darasa moja. Nilipoondoka kwenye mpira wa wanawake, kabla sijaondoka nilikuwa napata taarifa nyingi sana huko kwenye magrupu. Yaani mtu anaamka tu asubuhi anakuzungumzia vibaya. Umeona? Na moja ya kitu ambacho mimi sikipendi ni mtu kunizungumzia vibaya. Kama mimi nimekosea au anahisi nimefanya kitu fulani, njoo niambie. Lakini usiamke tu kaanza kusema unajua Edna si kafanya hivi, sio kocha mzuri, sio ni nini, sio, unanielewa? Sasa nimetoka kwenye huu mpira wa wanawake. Kila siku napokea simu. Ah, bwana unajua wewe ulivyoenda kwenye mpira wa wanawake, sijui ni nini, sijui unanielewa.
Rudi. Mambo yanakwama.
Mtu huyo ndo alikuwa hakutaki hata kukusikia. Sijui unanielewa? Alafu leo haupo, yani ni yake. Sasa unakaa unajiuliza kumbe huyu sio kwamba hapendi ninachokifanya mimi, yeye tu hanipendi. Kwa hiyo anaamini kuna mtu anaweza kaa anakuulizia, bwana mbona siku hizi sikuoni? Sio kwamba anakuulizia bado anakupenda, anatamani kujua wewe una maisha fulani ambayo yeye hataki kuyaona wewe unayo, si ndio? Leo nimeenda biashara, kila mtu alifanya sasa hivi yuko biashara kwa sababu ya kwangu mimi. Marafiki zangu labda mfano watu wengine wa karibu. Watu hao hao ndio nilipokuwa kwenye mpira wa wanawake, anakaa tu sehemu anasema mimi simpendi mtu fulani au anisapoti mimi. Sio, unanielewa? Lakini leo kitokea nimekuja mjini hapa usikia, bwana tamani biashara ipande. Umeona? Yaani anasema hivyo, unajua sasa nafsi yake inasema hii biashara ikipanda bwana huyo mtu atatusumbua. Ushanifahamu? Lakini akutana naye anakuambia bwana natamani biashara ipande ili uweke historia kwamba umeenda kwenye championship afu umepandisha timu. Huko roho yake inamuuma.
Bwana si mchezo. Edna, wewe ni mwananchi Young African.
Kivipi?
Kwa maana ya mapenzi.
Kwa nini umeniuliza hilo swali? Kwa nini hujaniuliza mimi napenda timu gani?
Unapenda timu gani?
Chelsea.
Ya Ulaya. Na Yanga ya Tanzania.
Tanzania napenda biashara.
Ya Musoma. Tuko na Bullet Force Security ambao wanatupa nguvu ya kutosha. Tukiwa tunaelekea mwishoni kwenye face to face, tupo na Edna Lema, mshabiki wa Chelsea pamoja na Biashara United. Na yeye anapenda timu gani?
Yeye anaipenda Chelsea, anaipenda Madrid Na Biashara United.
na Biashara United.
Kwa hizo timu kubwa hizo Simba na Yanga, huwa kama anafuatafuata upepo, lakini juzi kati hapa kama nimuona kama yuko Yanga hivi.
Sasa sijajua huko mbele kama atabadilika.
Juzi kati hapa alikuwa anaelekea, anaiona wapi hiyo?
Si Yanga Yanga
Kinachompeleka huko ni kitu gani?
mafanikio ya timu, watoto si wanavyokuaga wakati timu inafanya vizuri na anaenda huko huko. Kwa sababu sasa hivi kwanza Chelsea amehama, sasa hivi yuko Man City.
Okay.
Kwa hiyo siku akiwa na akili zake timamu atafanya maamuzi ya mwisho anapenda timu gani.
Unapenda chakula gani?
Wali samaki.
Wali samaki. Na unapata muda unapika eh? Kuna wakati unapika mwenyewe vyakula?
Napika chakula ambacho mimi nakipenda sana sana ambacho siwezi kukielezea, yani kwa namna ambavyo napenda. Napenda sana ndizi mzuzu.
Ndizi mzuzu.
Yani nikiuona hivi sehemu, yani kama vile roho yangu inaweuka hivi. Ninabeba na wali samaki, yani samaki awe sato lakini au tasi. Unajua sisi tulishakaa huku na watu wa pwani, kwa hiyo tunajua kidogo ladha hizo samaki. Ndio chakula ambacho
Hakuna kilevi chochote unachotumia?
hapana, kwa bahati nzuri mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi hata waini, siendi klabu. Mimi ugonjwa wangu tu na ulevi wangu ni mpira. Yaani kwenda kutizama mpira, kucheza, kufanya mazoezi, yani hivyo. Na kusikiza mziki ndio vitu ninavyopenda.
Hongera. Mziki wa aina gani?
Wowote ule. Hasa nyimbo za kizamani zamani hizi. Napenda kuimba, kusikiza hizo nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambazo mimi zinaniburudisha. Unajua sipendi kusikiza mziki ambao wewe unaweka zako flash, mtoto naye anaimba, wewe unasikiza unaimba. Yaani napenda vitu vya tofauti tofauti kidogo, lakini napenda live band.
Live band eh?
Lakini si kwenda klabu kwa maana kucheza mziki, hapana. Nikiona sehemu ambayo kuna live band, kuna vitu fulani vinanifurahisha kwenye live band, ndio huwa napenda kwa hiyo niende hivyo labda kwa sababu hiyo, lakini si sababu nyingine yote.
Kusi. Nani unamtazama kama kioo aliyekuwa mwalimu wako na utumie fursa hii pengine kumshukuru?
Kwa maana ya makocha ambao nimefanya nao kazi, kwangu mimi nawaheshimu kwa kile ambacho wamekifanya kwangu, kwa maana ya Kaijage, Sebastian Mkoma, Bakari Shime na wote wame play part kubwa sana kunifikisha mimi hapa nilipo, kwa sababu walinifundisha mimi kusimama kama mimi na kuniaminisha kunipa kazi ya kufanya. Kwa hiyo mpaka nimefikia hapa nafikiri ni hao ambao wamenisaidia nimefika hapa. Lakini mtu pekee ambaye naweza nikasema anaweza akawa ni mtu ambaye amenitambulisha kwenye kitu kingine tofauti na mawazo yangu, basi ni Amani Josia.
Okay, wa biashara.
Amani Josia wa biashara, kwa sababu amenipa heshima kubwa ya kwenda kusimama kama msaidizi wake kwenye mpira wa wanaume. Kwa hiyo ni historia yako kama mtoto wa kike, kama kocha wa kike ambaye napambana kwa ajili ya kufikia malengo yangu.
Muda wetu unakimbia, Edna, tumalize kwa unapata nafasi leo, labda unapewa timu ya taifa, mchezaji gani wa kwanza utamwandika jina kumuita kwenye kikosi chako ambao unamkumbuka ya wanawake,
Timu ya taifa gani? Hao wachezaji wapo wengi.
wa kwanza utakayeanza naye kwamba huyu piga huyu mchezaji sijui huko aliko sasa hivi anafanya, lakini huyu ni mchezaji wangu kabisa pendwa, huyu namkubali, lazima nianze naye alafu wengine wafuate.
Hapana, mimi siwezi kumtaja kwa sababu nafahamu uwezo wa wachezaji wengi wa kike ambao wanaweza kucheza mpira, na wale mimi kama ni watoto wangu, siwezi kuelemea upande mmoja nikasema mtu fulani lazima nitamuita au si ni nani, lakini naheshimu mchango wao. Yeyote ambaye nitaona anastahili kuwepo kwenye hiyo timu basi atakuwepo kucheza.
Ukiachana na enzi zenu hapa katikati, mchezaji gani ambaye unaweza kusema amecheza mpira kwa kiwango kikubwa kwenye soka la wanawake?
Hapa katikati nimemuona Mwanahamisi, nimemuona Donisia, nimemuona Amina Ali, yupo pia Shamwalala, japo Shamwalala tulianza naye mimi nikamwacha. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji bora ambao ametokea, lakini wengine ambao wanacheza mpaka sasa hivi ambao nimecheza nao, ambao kwangu mimi nachukulia ndio mchezaji bora kwangu mimi, ukiachilia mbali si akina, nikiacha mbali labda Esther Chaburuma, kwa sababu Esther Chaburuma ni mchezaji ambaye mimi namheshimu na watu ambao labda walimshuhudia wanaweza kuzungumza kipaji chake. Ito Mlenzi wa JKT.
Wa JKT.
Kwangu mimi naona ni mchezaji bora kwa sababu kwanza amecheza muda mrefu. Mimi nimecheza naye. Alikuwa anajua sana mpira. Sasa hivi inawezekana watu hawamuoni yule Ito ambaye tulikuwa tunacheza naye, lakini anajua sana mpira. Umeona? Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini hapa katikati hapa wametokea akina Aisha Masaka, Opah Clement, akina Clara Luvanga, umeona ni watu ambao wana vipaji kusema kweli, umeona sababu ni key. Lakini nikisema kwamba mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi ambacho tunacheza sisi itaniwia kazi kidogo, kwa sababu naamini wale hawakupata tu ile yani malezi na misingi bora ya kuwafikisha kwenye kutimiza ndoto zao, lakini kilikuwa ni kizazi bora sana ambacho labda akijachagizwa labda na mambo ya mitandao, labda sijui nini hizi social media hizi, lakini naweza kusema kwamba ilikuwa ni kizazi bora sana. Hapa kizazi cha kina Mwanahamisi hapa kina Donisia Amina kinaweza kidogo kakompiti na kile, lakini kusema kwamba nani anaweza kupata namba kwenye kile kikosi, wanaweza akaingia ingia sabu labda, lakini sio kucheza moja kwa moja.
Kwa hiyo mchezaji wako tuchukue hata wakati mnacheza, nani unadhani amecheza mpira kwa kiwango kikubwa sana soka la wanawake?
Esther Chaburuma.
Esther Chaburuma.
Esther Chaburuma amecheza vizuri. Ito Mlenzi amecheza vizuri. Fatma yule kocha magolikipa. Kwangu mimi naweza nikachukulia ndio alikuwa golikipa bora wa kwenye soka la wanawake kuwahi kutokea kumshuhudia. Kwa sababu unajua yule alikuwa ni mchezaji wa ndani, akaja akaswitch akawa goalkeeper. Nimemwona pia Sofia Mwasikili. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wamecheza kwenye ubora mkubwa sana, ambao hata leo ukisema unapanga nao kucheza nao mechi, kwa mfano kama mimi naweza kusema nilikuwa kwenye ubora wangu ambao naamini mimi, lakini sikuwahi kuwafikia hao kwa uwezo. Kwa hiyo wao inawezekana walikuwa wako tuna ni mteki yetu hao tunacheza nao, lakini hao niliowataja walikuwa ni bora kuliko mimi.
Kuna binti yeyote ambaye leo pengine anataka kucheza mpira, anawatazama au anaocheza, kama mwalimu wewe unaweza ukamshauri nini binti anayetaka kuingia kwa kucheza mpira?
Kwanza ni yeye mwenyewe kuamini kwamba hicho anachotaka kukifanya anaweza kukifanya, na changamoto ni nyingi mno, hasa kwa watoto wa kike. Na siku zote tunaamini ukisikia neno mtu anakuambia kupambana, tafsiri yake ni zile changamoto, ndio tafsiri yake. Yaani huwezi kuambia upambana kama huna changamoto, sio? Lakini pia kwa mabinti wadogo ambao wanataka kucheza mpira, nafikiri kazi kubwa iko kwa sana kwa wazazi kutoa sapoti ya kutosha kabla ya kuwagusa watu wengine wa nje, kwa sababu yeye ndo atamuongoza njia ya namna ya kupita ili kufikia malengo. Shida ni kwamba kwenye familia zetu hatutaki kuamini kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Tunataka Juma kwa sababu ni daktari na wewe mwanao akawa daktari. Ukiona ana interest tofauti unaanza kufikiria kwamba huyu mtoto labda si sahihi kwa anakoenda. Kwa wakati mwingine tuwape support kwenye kile ambacho wanakiamini au wana uwezo wa kukifanya, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni ya kwao, sio? Kwamba kuna wakati utafika huko mbeleni anapaswa kujitegemea, umemtengenezea mazingira aina gani? Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwamba wasiogope changamoto.
Wasiogope changamoto.
Kwamba wakubali, lakini kuna baadhi ya vitu wanatakiwa kuviacha, na pia kuwaheshimu na kuwasikiliza wale ambao wamewatangulia na ambao wanaishi nao kwenye jamii ili kufikia malengo yao.
Edna, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa Bullet Force Security ambao wamekuwa na sisi ndani ya Face to Face na Edna Lema, kocha msaidizi wa Biashara United ya Musoma. Mimi naitwa Juma Ayo, niweke mahali pema moyoni. Bye bye.